Mvua ilionyesha usiku wa kuamkia leo Jumapili Disemba 3, 2023 mkoani Manyara imesababisha mafuriko ya tope katika eneo la Katesh na Gendabi wilayani Hanang na kuua watu 20 na majeruhi 70 mpaka tunavyozungumza hivi sasa siku hii ya Jumapili. Taarifa kutoka kwa baadhi ya wakazi wa eneo hilo wanadai kuwa mvua hiyo imesababisha na maporomoko kwa sehemu ya mlima Hanang na kusababisha vifo hivyo ambavyo kuna uwezekano vikaongezeka zaidi. Mkuu wa wilaya Hanang Janet Mayanja amesema kwamba hadi mchana saa 7:30 miili 20 imepatikana na majeruhi 70 wanatibiwa katika hospitali ya wilaya ya Tumaini. Kwa njia ya simu tumezungumza na mzee Paulo Umbu ambaye ni mkazi wa eneo hilo ambako ndiko kumetokea majanga hayo. Ametusimulia namna ambavyo mafuriko hayo yalianza. Ameeleza mpaka sasa bado miili mingine inatafutwa kwa sababu mafuriko hayo yameleta madhara ikiwemo kusomba nyumba pamoja na mali mbalimbali.
Kilichotokea ilikuwa mida ya saa 12:10. Mimi ninakaa kule karibu na gate ile ya mlima Hanang. Sasa nikasikia mlio kama wa pikipiki. Nikasema pikipiki ya nani saa hizi? Kuna mvua ambazo wala sio za kutisha. Nikaona pikipiki mtu anaenda wapi saa hizi? Sasa baadaye nikaona mlio unabadilika, unakuwa kama wa gari. Ndio ukiangalia na hali ya hewa magari huko kwa sababu ya utelezi. Sasa nikasema gari gani, mbona hata ipigi resi kidogo, mlio ukao umebadilika. Nikasema kuna ndege nini? Mbona hii ndege haipiti?
Wakati huo uko ndani kwako sasa?
Niko ndani nikaa nina discuss haya mambo.
Ilikuwa ni mida saa ngapi saa hiyo ukidiskasi?
Saa 12:10. Sasa hatimake nikatoka nje kwa sababu mimi pale nilikolima nilikojenga mimi kwenye mwinuko, alafu nina shamba kidogo hapa mbele ya nyumba kwenye bonde. Sasa nikaona kama ni mvua kubwa, sasa nitakuta ile shamba langu litakuwa limejaa maji. Kutoka nje naona hamna maji ya maana, ni mvua za kawaida tu, wala kwenye shamba hakuna maji ambayo yametuama. Sasa nikasikia nguruma mashariki, maana ile korongo liko kwa mashariki. Nikaona hii kitu mbona nguvu yake iko kubwa sana. Nikampigia mdogo wangu ambaye yuko kule karibu na korongo, nikawa simpati. Sasa nikampigia mmoja jirani ili nipate taarifa, naye ikawa naye hajui kinachoendelea. Basi nikamwanza ile mdogo wangu, tukaenda naye mpaka kule korongoni. Nilichokikuta ni kitu cha ajabu sana, ni kama upana wa ekari moja. Maji yamesambaa, kulikuwa na mawe ambayo ni makubwa kuliko yako makubwa sana mawili, yale mawe yote hayaonekani. Alafu kwenye hiyo korongo kuna migunga mingi tu, yote imezolewa, maji yanapita kwa kasi, ni tope yenye maji. Haya, sikurudi nyuma, nikafuatafuata hii korongo kwenda huko chini, tafuta mashamba mengi yamechukuliwa.
Wakati huo watu wengine wameshaamka sasa.
Sasa ni kwenye saa 1 kasoro hivi. Watu wametoka toka huko, watu wanahangaika, wanatafuta mahangaiko namna kunusuru maisha. Nikakuta maeneo fulani fulani watu wengine wakawa wameondoka. Maeneo ambako nilikuwa nimefika nikakuta hata kuvuka ng'ambo si haiwezekani. Kuna watu wamekuwa ni kama vile delta hivi, kuna watu wanafukua vifusi pale vya nyumba, manake watu wameshalaliwa na nyumba wamekufa. Nikaendelea kufuata hivyo, nikaendelea kufuata hivyo, nikaja nikakuta maiti mbili zimeokotwa zikawa zimewekwa pembeni.
Zimeokotwa na maji.
Maiti watu wameokota yametupwa na maji pembeni. Moja ya mwanamke, moja ya mwanaume. Wengine wakawa wanaendelea kutafuta. Kuna baadhi ya nyumba watu hata hawaonekani, watu wa familia moja, baba mama na watoto, wapata watu watano, wale watu wamepotea. Kwa taarifa baadaye napata kwamba yule baba amepatikana na mama, watoto watatu hawajapatikana. Sasa yale maji yalipopita katikati ya mji wa kati yakaenda kule chini sehemu fulani inaitwa Dumbeta, kuna maiti ambazo zinapatikana patikana kule, watu wa Dumbeta wamezileta. Ila kuna kama nyumba tatu bado hatujapata taarifa zao. Sasa hivi niko hapa Katesh, nikakuta maeneo ya mji wa Katesh yameharibiwa, miundombinu nyingi zimeharibika, madaraja yamefukiwa na aina matope, yaani magogo ni mengi mengi kuliko. Sasa wako watu hapo kwenye harakati, yaani stendi hamna wala soko.
Kwa hiyo kila kitu kimesombwa.
Watu magari mengine yameteremshwa kule chini, magari yote yamezolewa.
Na hayo mafuriko yamekaa kama maji ya kawaida.
Ile korongo kule juu kule msituni, korongo yenyewe imechimbika sana kwenda chini. Sasa inapotoka nje ya forest ikawa kule sikupana, sio korongo tena. Kwa hiyo maji yakawa yamesambaa, yamechukua eneo kubwa sana, kubwa kuliko. Yametawanyika. Kuna kituo cha afya toka stendi mpaka kituo cha afya ni kama Kama robo tatu ya kilomita hivi maji yamepita kote huko, alafu kutoka hapa stendi kwenda mashariki sehemu ambayo maji imechukua ni kama robo kilomita.
Na madhara gani yametokea zaidi
Kwa takwimu za haraka haraka sina uhakika sana, kwa sababu kama hao wengine watano walishapatikana wamekufa, alafu kuna hao watano wengine kama watu 10 na kitu, 10 na kitu, hiyo data iko.
ambao tayari huenda wameshafariki?
Ni maiti zimepelekwa hapa machari, na bado wananchi wanaendelea kutafuta tafuta. Nyumba nyingi zimeanguka huko kijijini.
Sababu ya hayo mafuriko ni nini? Labda
Kama kuna kitu kimepasuka kule mlimani, inaweza ikawa ni volcanic. Manake wanasema hata upande wa Gendabi ambayo kutoka Katesh unaelekea magharibi kaskazini, wanasema naye imelipuka, imeshaua, alafu volkano yenyewe maji yake ni ya moto. Sasa ukipiga mahesabu hiyo volkani kweli
inaweza ikawa ni volkano.
inaweza kuwa volkano kweli.
Na hayo maji ambayo ulikuwa ukiyashuhudia hizo nyakati za asubuhi, kwa hiyo ni maji haya ya kawaida ama ni maji mazito yenye tope?
Ni maji mazito yenye tope.
Kwa hiyo sio haya maji ya kawaida.
Hapana.
Na ni mvua ilianza kunyesha kubwa ndio yakaja hayo, ama mvua haikuwepo kabisa?
Ile mvua haiwezi kusababisha yale maji, maana yale maji ni mengi sana, ni mengi sana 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 kiasi kwamba yamesambaa, eneo lililoharibika ni kubwa sana, mashamba yake yameharibiwa sana. Maana yake maji yale yametokea kwenye korongo moja kwa moja kutoka mlimani.
Sema majirani zako ambao wanakuzunguka nao umewajulia hali yako salama?
Mimi pale nakokaa majirani zangu wote wako salama. Waliopata shida ni kutoka eneo la korongo, sababu pale kwenye nyumba yangu kwenda kwenye korongo ni kama ekari 5 hivi. Kwa hiyo pale kwenye eneo langu wote wako salama, kutoka pale kwenda chini ndio kuliko Afrika.
Kwa sasa tunavyozungumza, nini ambacho kinaendelea?
Kwa maana ya hapo kati
Kwa sasa baada ya kuanzia hiyo ya asubuhi mpaka sasa nini ambacho kinaendelea?
kinachoendelea kwamba ni greda nani ndio ilikuwa inatoa yale magogo hapa barabarani, inasukuma pembeni ili magari yaweze kupita, maanake usafiri wa kwenda Singida kwenda Arusha umekwama. Sasa wanajaribu kutoa yale magogo ili magari yaweze kusafiri.
Na mpaka sasa kuna viongozi wowote wa kiserikali ambao wameshafika eneo hilo?
Huwezi kuwatambua wa serikali kwa sababu wamevaa nguo za kiraia, ila naona mapolisi ni wengi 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 ndio wanaongoza msafara wa magari, mara wasimamishi yanatoka mashariki ili yale ya magharibi yaweze kupita.
Vipi, mkuu wa wilaya bado hajafika eneo hilo?
Mkuu wa wilaya lazima atakuwepo, hata uongozi wa chama wako, yaani serikali yote iko hapa. Nimeona hata na nani magari ya huduma ya kwanza ambulance zimeongezeka.
Kwa hiyo tuseme eneo hilo ni eneo kubwa sana, kwa hiyo watu wa upande mwingine hawaoni watu wa upande mwingine.
Kuwaona kwa vipi?
Yaani ni eneo kubwa sana ambalo kila mtu hawezi akajua mwenzake yuko wapi, kwa sababu si umesema hauwezi ukavuka upande wa pili.
Kwa sababu ile korongo limekata katikati ya mji sasa, alafu yale mafuriko yalivyokuwa yamekuja yalikuwa yametawanyika kwenye maeneo ambayo sio korongo. Sasa ukiangalia utafikiri kwamba ni kama shamba ambalo limelimwa. Sasa ukienda kulikanyaga unatikia, unazama chini. Kwa hiyo ni tope kubwa sana ambalo limeletwa.
Kwa hiyo mpaka sasa bado watu wengine wanaendelea kutafutwa.
Bado watu wanahangaika kutafuta, kwa sababu kuna baadhi ya nyumba watu wanahangaika, wanasema hawaoni jamaa zao,
Kwa sasa ambao hawaonekani kabisa na mnajua wameshakufa ni kama wangapi?
kwa sababu mawasiliano kijijini naye si mtandao ni ngumu. Labda ni kwamba nikienda kijijini kule, kwa sababu mimi hapa napandisha naenda kule kijijini, labda nipate data ni kwamba wangapi wamepatikana, wangapi ambao hawajapatikana. Labda mimi la ushauri ni kwamba kwa kweli huu mji wa Katesh umejengwa katika maeneo ambayo kwa kweli sio salama, kwa sababu kulikuwa kuna korongo. Hii korongo ni asili. Sasa wewe ukijenga kwenye korongo ya asili itakuwa ni shida, kwa sababu sasa maji hayawezi kuacha ule mkondo wake.
Mzee, kwa historia yako ama kwa historia ya umri wako, tukio kama hili limewahi kutokea mlima huo kutoa maji mazito kama hayo?
Haijawahi kutokea.
Lakini ukiuliza kipindi cha nyuma hakujawahi pia
Hapana, kwa sababu babangu mimi aliniacha, babangu alituacha yeye akiwa na miaka 105. Maji yametoka ndani ya mlima.
yani kutoka ndani ya mlima mpaka kijijini kuna umbali gani?
Kwa sababu ile korongo wewe sema huwezi kunyosha moja kwa moja, kama utatumia turula ya kunyosha moja kwa moja ni kama kilomita 3 na zaidi ndani ya mlima, yaani kwamba imefuata ile chemchemi, kwa sababu ndio wakati unatumia maji haya ambako haya mara tope ilikotokea haya mara.